Kikosi kazi kilichoundwa na Wizara ya Madini kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kimebaini kuwepo kwa mtandao wa watu 56 wanaojihusisha na utoroshaji wa madini nje ya nchi, ambapo Waziri wa Madini Dotto Biteko ameonyesha kilo 10.835 za dhahabu feki iliyokamatwa kutoka kwa matapeli wawili wa mikoa ya Mwanza na Shinyanga waliokuwa wamepanga kuwatapeli wageni. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka jijini Mwanza.
Na wafanyabiashara pamoja na madalali wa madini jijini Mwanza. Kwanza anatoa onyo kwa Watanzania waliobainika kujiingiza katika mchezo huo mchafu.
Ukiangalia hamna hata dhahabu 1%, lakini Watanzania wenzetu wamejiingiza kwenye hii biashara, na hii wanatuchafulia wote. Huyu akishika yabeba haya madini akienda nayo na kwa sababu anayabeba kwa namna ya utoroshaji, atabeba mzigo, akija kufika kule atakuta ni madini feki, fedha zimeshachukuliwa. Watanzania wote tunaonekana wajanja wajanja.
Yaliyokamatwa Mwanza uzito ni kilo 6.255. Sasa humo ndani yamechanganyika madini ya mbalimbali kama yalivyotajwa. Kwa mfano ya Mwanza kopa ni kilo 3.8.
Kisha akabainisha mbinu wanazozitumia katika kutorosha madini nje ya nchi.
Wanatumia pia magari kuficha mizigo yao kwenye spare tires, kwenye mabonet ya magari, na wametuonyesha baadhi ya maeneo yanayotumika kwenye magari, milango wanaofungua, wanavyoweka, yote hiyo wametueleza wao wenyewe wanaotorosha, wale ambao tunaendelea kuwashikilia.
Baadhi ya madalali wa madini mkoani Mwanza wameiomba serikali iruhusu leseni zao za udalali zifanye kazi hadi kwenye mgodi wa almasi Mwadui Shinyanga.
Sisi kanda ya Ziwa tuna mgodi mmoja tu wa almasi ambao uko Mabuki. Huu mgodi wafadhili wake wanaofadhili wachimbaji wa pale wanatoka mkoa wa jirani. Kwa hiyo mali zinapotoka hapa zinapelekwa mkoa wa jirani. Sisi wenye brokers za license za huku hatupati hayo madini. Sasa tulikuwa tunaomba kama leseni zetu za mabroka hapa Mwanza zisaruhusiwa zifanye kazi mpaka Shinyanga, au mgodi huu urudishwe Shinyanga tu, tunakata leseni moja tu Shinyanga kwa ajili ya huko na huko.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.